Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina najulikana kama Tomenza, ukipenda unaweza niita Baba Delta, zaidi ukipenda unaweza niita Bikonde, au sio? Mimi nimeokoka. Kristo ni Bwana mkombozi wa maisha yangu. Asubuhi ya leo Mungu amenibariki, amenilinda mimi na familia yangu mpaka tumeuona mkono wa Bwana asubuhi ya leo. Nimekuja niwape hizi habari njema za kuwa Mungu bado anawapenda sana, Mungu bado anawahitaji, na Mungu bado anatamani muwe katika nyumba yake mkifanya kazi zake. So kama umeokoka usitulie. Kama umeokoka umejua njia sahihi. Wewe kama umeokoka, wewe ni mteule. Wewe kama umeokoka uko na kazi kubwa sana za kufanya katika nyumba ya Bwana, kwa sababu habari bado uko nayo ya kuwa Yesu atarudi kwa mara nyingine kuchukua watu wake. Sasa inakubidi wewe ambaye umeokoka usilale, ueneze hizo habari njema za ujio wa Yesu. Kwa sababu kuna wengine bado hawajajua, na kila mtu dunia hii, kila pembe ya ulimwengu huu, habari zote za Yesu zikienea kila mahali, hapo ndo takuwa mwisho wa hii dunia ambayo tuko nayo. Kwa sababu Mungu hawezi kuhukumu na kosa ambalo hulijui. Atakuhukumu kulingana na makosa yako. Unaona? Kwa hivyo dunia, pale Yesu alipokuwa hapa duniani mpaka akapaa kuenda mbinguni, huo ndio ulikuwa ni mwisho, ni siku za mwisho za hii dunia. Kwa hivyo siku za mwisho hazijaanza jana ama hazijaanza leo. Siku za mwisho zilianza kitambo pale Yesu alipopaa kwenda mbinguni. Hapo ndo siku za mwisho zilianzia hapo. Kwa hivyo kama umepata mwangaza, kama Mungu alikuteua wewe kama mteule wa Mungu, uko na kazi kubwa ya kuhubiri Injili. Kwa sababu unaambiwa ambia rafiki, rafiki naye ambie rafiki yake, rafiki yake naye ambie rafiki yake. Unaona? Lakini ukijua hizi habari halafu uzikalie, utakuwa unafanya makosa. Kwa sababu yule mwingine, yule jirani yako hatapata kuzisikia hizo habari njema za Yesu Kristo. Amen. Ndiyo maana Injili iko kila mahali. Injili usiku na mchana watu wa Mungu wanaihubiri. Wengine wanasema oh, wanatafuta pesa, oh, wanafaidisha matumbo yao. Nyinyi kaeni hapo mkisema watu wanatafuta pesa, lakini hilo ndo andiko. Injili lazima ienee, Injili lazima ihubiriwe. Yaani mtu akiona kanisa mbili ama tatu mahali pamoja, mtu anaanza kucomplain tayari eti huu kanisa ziko kila mahali, imekuwa kama soko. Mbona ukiona club tano mahali pamoja huwezi complain? Kwa nini?
Ni jambo ambalo huwa linanihuzunisha sana, linanikera. Ni vile tu siwezi badilisha mawazo ya binadamu. Ni vile tu siwezi watoa kale kasumba hiyo kasumba ambayo iko kwa akili zao. Kwa sababu mtu atatembea, atapatana na kanisa kama mbili ama tatu, mtu anaenda akicomplain, oh, hawa ni wafanyabiashara, oh, hawa wanatafuta pesa, wanafaidisha matumbo zao. Lakini mtu akiona club kila mahali hawezi complain. Hiyo huwa ni vibaya na huwa inanikera sana. Na siku ya leo nimekuja kuwatangazia habari njema kwamba Mungu anawapenda. Endeleeni kuhubiri Injili. Wale ambao wanahubiri Injili, muendelee na moyo huo huo. Kama ni Injili ya ukweli, endeleeni kuihubiri. Unaona? Kwa sababu mnatimiza lile andiko. Na watu wafundishwe neno. Msifundishe watu jinsi ya kubarikiwa. Mtu ukimwambia njoo kwa Yesu utabarikiwa, utanunua magari, njoo kwa Yesu biashara yako itakuwa kubwa, njoo kwa Yesu sijui utakuwa na maisha mazuri. Halafu akikuja kwa Yesu asiyaone yale mambo, huyu mtu utamchukuliaje? Ataendelea kweli ama atarudi nyuma? Ambia mtu njoo kwa Yesu, huko ndo utapata uzima wa milele. Sasa akiingia kanisani ako na lengo moja, lile la kupata uzima wa milele. Si aingie kanisani awe na maisha mazuri. Hapana, hakwendi hivyo. Unaweza kuwa maisha yako ni ile maisha duni, lakini roho yako kuna pale mahali Mungu amepanga. Utaenda kuenjoy baadaye. Baada ya haya mateso hapa duniani, huko mbinguni utaenda kufurahia. Lakini tusihubiri injili ya kubarikiwa. Oh, njoo kwa Yesu utapata bibi, njoo kwa Yesu utapata bwana. Akikuja huko alafu amkose. Akose bibi ama akose bwana. Ataendelea kweli? Ambia Mungu, ambia mtu, sorry, ambia mtu, njoo kwa Yesu kuna uzima wa milele. Acha dhambi uingie mbinguni. Hapo hakuna otherwise na hakuna shortcut. Ni uache dhambi uingie mbinguni. Kwa sababu huwezi kanyaga huku na huku. Unaona? Na tukiingia kanisani lengo ni moja, la kupata uzima wa milele. Tukiingia kanisani lengo ni moja, la kuenda mbinguni. Kwa hivyo ukiona mtu anahubiri baraka kila wakati, huu utabarikiwa, utaenda Amerika. Amerika unaenda kwa nani? Huko Amerika unaenda kwa nani? Huko Amerika kuna mtu wako? Utanunua gari. Kazi yenyewe huna. Hiyo gari utainunua na nini? Utapata bibi. Huyo bibi hujamuongelesha, utamuoa lini? Utapata bwana, ukisimamishwa hutaki. Atakuoa lini? Kwa hivyo tuko kwa Yesu kwa sababu roho zetu ziende mahali pazuri. Tuko kwa Yesu tuurithi ufalme wa mbinguni. Tuko kwa Yesu tupate uzima wa milele. Kwa hivyo ukiniona mimi useme, angalia yule anaenda kanisani na bado anahangaika, angalia yule anaenda kanisani na hana hiki, anaenda kanisani na hakuna kitu amefanya. Sawa, hiyo ni macho ya binadamu.
Wewe ni binadamu, macho yako yanakuonyesha mimi hakuna kitu nafanya, lakini Mungu aliye juu mbinguni, mimi ni wa thamani sana. Amen. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, sisi ambao tuliujua ukweli, acha tuongee ukweli. Tusichanganye mambo tukachanganya wengine. Acha tuongele ukweli wa kuwa ukiokoka leo na ukiwacha dhambi, utaurithi ufalme wa mbinguni. Ukiokoka na uachane na dhambi, utapata uzima wa milele. Hivyo vyengine hivyo vya magari, vya utajiri, vya nini, ni Mungu aruhusu vikufikie, si lazima. Si lazima upate gari, si lazima uoe, si lazima uolewe, na si lazima, yani hivyo ni Mungu tu aruhusu. Kuwa na familia ni Mungu mwenyewe amependa. Utaitisha, Mungu nataka familia, utaitisha, Mungu nataka gari, utaitisha, Mungu nataka hivi. Mungu mwenyewe akiona ni vyema akupatie, atakupatia. Lakini si lazima. Lakini kuingia mbinguni, ukiacha dhambi, lazima tutaenda mbinguni. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo tu nimekuja kuwakumbusha ya kwamba Wakristo wenzangu na wale ambao mnataka kuokoka. Kama unataka kuokoka, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye ako karibu na wewe, akuombee sala ya toba na akupatie chakula cha kiroho na ukweli wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ni hayo tu, mimi sina mengi na sina la ziada. Labda tuonane tena kesho masaa kama haya tukiongea kuhusu huyu Yesu wetu ambaye tunampenda, ambaye atatukujia siku ile ya parapanda na kwenda kufurahi katika kiti chake cha enzi. Amen. Kwa hivyo muwe na wakati mwema nyinyi nyote na familia zenu. Hadi kesho masaa kama haya.